Mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Dorie kwa maneno mazuri yaliyonyooka. Na uzuri wenyewe Dr. nikuhakikishie mahala ambako umewapa furaha mashabiki wa Young Africans ni pale uliposema kwenye mstari wako, wakati mnachagua timu ipi mkafanye nayo kazi, mkachagua timu inayoendana na hadhi yenu. Bila shaka mstari huu umenyooka. Kabla hatujakwenda kwenye hatua inayofuatia, kwa kipekee kabisa, ndugu zangu waandishi wa habari na wageni waalikwa, ningeomba nitambue uwepo wa mdau mkubwa wa klabu ya Young Africans ambaye kwa nafasi yake ameplay part kubwa kuhakikisha leo hii klabu yetu ya Yanga na NIC na kwenda kusaini mkataba huu. Kwa heshima kubwa naomba kumtambulisha kaka yangu, rafiki yangu Ibrahim Marwa ambaye tuko naye hapa ndani. Ningeomba usimame ndugu yangu. Rais wa klabu ya Young Africans kwa niaba ya kamati yake ya utendaji wanakushukuru sana kwa effort yako ambayo umeifanya kuhakikisha jambo hili linatokea siku ya leo. Ndugu zangu wageni waalikwa, hii ndio tofauti ya wadau wa Yanga na wadau wa timu nyingine. Wadau wa Yanga wana focus kwenye maendeleo, kuisaidia klabu yao ipate maendeleo. Wadau wengine twende kwenye hatua inayofuatia. Kwa ruhusa yako President. Tunachofuatia sasa hivi ni zoezi la kusaini sasa hii mikataba, na ningeomba mwanasheria wa klabu ya Young Africans na mwanasheria kutoka upande wa NIC watangulie kuja hapa juu. Alafu rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said na mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Dorie pia ningeomba mje hapa juu kwa ajili ya zoezi la kutia saini. Karibu sana mwanasheria Engineer Hersi Said. Kwa kipekee kabisa ningeomba muongezee makofi rais wa klabu yetu. Alipotufikisha leo amenifundisha kwamba usimkatie mwanadamu tamaa. Simon, hatimaye IST yangu inapenda kupata bima NIC. Kuna zunguka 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 na bima, mtu tu anafungua frame Tandale pale. Sasa hivi nakwenda NIC, taasisi namba 1 ya bima yenye matawi nchi nzima. Lakini kizuri zaidi NIC, rais wa Young Africans, ipo pia kwenye application. Namna gani klabu yetu imekwenda kupartner na taasisi kubwa. Jambo la pili ambalo ameligusia rais wetu hapa ni namna gani tunaongeza sasa ushindani kwa wachezaji wetu kwenye kuitoa hii tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Na amegusia kwamba sasa hivi kila mechi ikiisha trending ni wachezaji wa Young Africans ndio wanaingia kwenye trending. Mashabiki wanakuwa wanabishana, leo kacheza vizuri Aziz, leo kacheza vizuri Pacome, leo kacheza vizuri Max, leo kacheza vizuri Aucho. Ni mijadala tu. Tofauti na wengine, mechi inaisha trending anaingia mwamuzi. Hii ni tofauti. Kwa hiyo tupongeze sana NIC kwa maamuzi mazuri ambayo mmeyafanya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna mmoja amekuja kuniuliza hapa, ni 900 au 600? Ni 900. Rekodi ziweke sawa. Miaka mitatu 900. Nafikiri ni klabu ya kwanza Mheshimiwa Rais, ili tungeliweka tu sawa. Ni klabu ya kwanza kupata sponsorship ya milioni 900 kwa player of the month peke yake. Sasa nimkaribishe ndugu yangu Karim kutoka NIC ambaye naye atakuja kuzungumza machache kabla ya kumkaribisha mkurugenzi wa NIC aje kuzungumza. Karibu. Huu najua shauku ya wengi ambao wanatufuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam TV ni kutaka kujua ni jambo gani ambalo limetuunganisha leo Yanga na NIC. Na kutupelekea kwenye hilo, nichukue fursa hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa Young Africans Mr. Andre Mtine ambaye atakuja kuzungumza na kumkaribisha rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Karibu. Habari za asubuhi. Kwa heshima kubwa niwakaribishe kwenye hafla hii fupi ambayo Young Africans kwa kushirikiana na NIC Inafanyika hapa Serena Hotel. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia mubashara hafla hii kupitia Azam TV, lakini pia wako ambao wanafuatilia mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinaruka live kutokea hapa. Kwa kwanza, ningeomba nianze kutambua viongozi wa Young Africans ambao wapo kwenye hafla hii, nikianza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Pembeni yake wako wajumbe wa kamati ya utendaji. Napataga shida Muniri kumtambua kama mzee au kendo hivyo, mzee wangu Muniri. Lakini pia tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka Young Africans, mzee wangu Rogers Gumbo. Tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu yetu ya Young Africans Andre Mtine. Upande huu tunao wakurugenzi wa idara tofauti tofauti za klabu ya Young Africans, tukianza na idara muhimu, idara ya fedha, ndugu yangu Sabri. Tunaye pia mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa. Tunaye pia mkurugenzi wetu wa mashindano mzee wangu Sadi Kawembwa. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa sheria Simon Patrick. Na Simon Patrick ukimtambulisha lazima umtambulishe kwa status yake. Ni mwanasheria pekee kutoka Tanzania anayefanya kazi pia FIFA. Hongera sana Simon. Tunao watendaji wengine wa Young Africans, kwa wingi wao niseme itifaki imezingatiwa. Na kwa nafasi hii ningeomba nimkaribishe Karim kutoka NIC ambaye naye aje atueleze ujumbe ambao umekuja kutoka NIC. Karibu. Tunashukuru sana Rais wa klabu ya Young Africans, mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Dorie kwa kutuendeshea zoezi letu la picha. Tuwashukuru pia wageni waalikwa wote ambao wamehudhuria hapa, wakurugenzi kutoka klabu ya Young Africans, wakurugenzi kutoka NIC na wakuu mbalimbali wa idara tofauti tofauti wa taasisi hizi mbili. Tuwashukuru pia ndugu zangu waandishi wa habari. Ya kipekee pia tuwashukuru wanachama na mashabiki wa Young Africans waliokuwa wanafuatilia mubashara mkutano huu kutoka hapa Serena. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa hafla yetu na tuwatakie siku njema. Asanteni.